UMATA tumekwenda katika mawimbi mbalimbali, tena mengine makubwa sana. Kama manake kama kuna meli basi nazama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa uwezo wake na utukufu wake na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amejalia mawimbi yale yamepoa na sasa hivi safina inakwenda vizuri. Kama mmeona katika kongamano lilikuwa limepita, tumefunga mjadala wote na tumetengeneza UMATA iliyokuwa moja na iliyokuwa madhubuti, na ndio maana unaona safu imependeza hapa. Na tumesema tuingie katika mwaka mpya hali ya kuwa sisi wamoja, na tumetengeneza slogan yetu, amani na maridhiano ni msingi wa maendeleo. Maendeleo ambayo sisi tunajua siku zote ni maendeleo ya magorofa, barabara, miundombinu ya kinchi, watu wamepata fedha, tunajua maendeleo haya. Lakini sisi UMATA hatujakusudia maendeleo haya. Sisi tumekusudia maendeleo ya kidini, maendeleo ya mimi kuwa Muislamu, ule Uislamu ambao Allah ananitaka. Sisi ndugu zangu, tuwe tutakapokuwa, lakini hatuna kibali cha kufa pasipokuwa sisi Waislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakuna kufa isipokuwa Muislamu. Sasa Uislamu kufuata amri za Allah, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sisi tufiche zile jazba zetu, tuzifunike, tuzikandamize vile Mtume wetu sasa alivyokuwa, na sisi tuwe na maisha kama hayo. Yanakuja mambo, yanakuja jambo, lakini safisha. Takuja hasira, safisha. Takuja mtu kakukera, imekuja jambo katika moyo, safisha. Kila siku wewe mwenye kusafisha, unasafisha, unasafisha. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayekuwa na sifa hiyo, basi huwa atakuwa na mimi katika janna. Yaani wewe kuwa na sifa hiyo ya kusafisha. Kaja mtu kakukera, safisha. Kafanya hivi, safisha. Haya mambo lazima yatokee, kuanzia mke wako ndani, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, jirani yako, mtu unayefanya naye biashara, mtu unayefanya naye kazi, mpaka katika taasisi hizi. Mara utakuwa umetofautiana na katibu wako, mara utakuwa umetofautiana na kiongozi wako, mara na mwenyekiti wako, mara na nani. Safisha, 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 safisha kwa ajili ya kutengeneza Uislamu. Kwa hiyo UMATA sisi tumekuja na hii kwamba sisi tuwe na amani na maridhiano kwa ajili ya maendeleo. Kila siku mimi nipande katika daraja ya kwenda katika janna yangu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu alipoingia tu madarakani akatupa slogan, jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue kwamba wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuwe Waislamu, alafu tufanye juhudi kwa ajili ya watu wote wa Waislamu.
Ikiwa sisi tumekaa tu katika misikiti na katika sehemu zetu kugombana gombana tu, kwa nini tusielewane sisi tukawa kitu kimoja, alafu tukatengeneza nguvu moja, tukaenda sasa kupambana hilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea? Mgeni rasmi, nitakuomba sana kwa heshima na taadhima, katika mazungumzo yako utufanyie targhibu sisi wote tuungane. Mimi nimemwomba sana Sheikh Suleimani, Jumada na UMATA iwe kitu kimoja, twende mbele. Na taasisi zingine vile vile twende mbele pamoja. Tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu kubwa ya kufanya kazi. Wewe una mawazo mazuri na mimi na mawazo mazuri na fulani na fulani, tunakwenda mbele. Sasa hawa waliokuwa huko hawajui Uislamu, wanatakiwa tuwafundishe Uislamu. Muislamu huyo. Haya aliyokuwa sio Muislamu, manake dawa ni kumfanyia mtu ambaye si Muislamu. Hii tunafanya sisi islah kati ya Waislamu. Lakini sisi tumeambiwa sisi tufanye dawa. Sasa hawa waliokuwa sio Waislamu kama Sheikh alivyosema, tutawafikia vipi kama sisi wenyewe bado hatujawa Waislamu? Kwa nakuombeni sana, Nitumie fursa hii kuwaomba, kuwabembeleza kwamba sisi turudi namna alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq bora kabisa, akasema silman katak, munge alikukata, ati man haramak, mpe alikunyima, afu man dhalamak, msamehe alikudhulumu. Kakukera, kakuuzi, hajakupa we mpe. Umekwenda mahala yeye hajakutambua, we mtambue. Hajakukaribisha, we mkaribishe. Lakini kakudhulumu, msamehe. Ndio maana sisi katika UMATA, sisi katika makubaliano yetu, kama mlikuwa mmesikia tumeandika pale kwamba likitokea chochote kati yetu basi hatutakwenda mahakamani abadan, inshallah hatutakwenda mahakamani. Tutakwenda katika taasisi mama zetu katika nchi hii ambazo za Kiislamu, tutakwenda kupeleka kesi yetu, alafu wao kupitia mashehe wao watatusuluhisha kupitia Quran na Sunna, na kile tutakachoambiwa pale sisi tutakuwa wenye kutii. Ifike mahala watu wote tuwe namna hiyo, tusipelekane mahakamani. Samehe, kishindikana kwa sababu nataka kupata kujua haki, basi tunakwenda kwa mashehe. Allah Subhanahu wa ta'ala tuwafikishe. Na washukuru sana kwa kunikaribisha pamoja na UMATA wote, lakini vile vile nawashukuru vile vile kutupa nafasi ya kuzungumza na nyinyi.